إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misimu mingi ya kheri, misimu ambayo mu'min anatakiwa azidishe imani yake kwa kufanya ibadat, na mwenye maasiya al-asi anatakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha maasiya yake. Ndugu zangu Waislamu, mtu mwema ni yule ambaye anachukua nafasi ya misimu hii kufanya mambo ya khairat, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na kufanya ibada tofauti tofauti. Ama mtu muovu ni yule ambaye anainyima nafsi yake na kheri hizi za misimu hii ya kheri aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kusudia msimu wa kheri mwezi huu wa Muharram unaotukabili baada ya siku mbili tatu. Ndugu zangu Waislamu, tunakabiliwa na msimu mwingine wa kheri ambao ni mwezi mtukufu wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram ni moja katika miezi mitukufu aliyoikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya Suratu Tauba, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah anasema katika tafsiri ya aya hii, hakika idadi ya miezi, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya katika miezi hiyo. Al-aya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabainisha hiyo miezi minne mitukufu. Fa fil Bukhari an Abi Bakrah radhiyallahu anhu qala Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Zama zimezunguka kama kawaida yake siku alipoiumba Allah mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu iko mfululizo, Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram na Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Hii ni miezi mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, wanasema baadhi ya maulama, mwezi huu wa Muharram ndiyo mwezi bora kuliko miezi hiyo mitukufu mitatu. Hadha shahru al-Muharram, mwezi huu wa Muharram unaotukabili, mwezi huu ni bora zaidi kuliko miezi hiyo mitatu mingine, kuliko Dhulqa'da na kuliko Dhulhijja na kuliko Rajab. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, inna Allah iftataha as-sanata bi shahrin haram wa khatamaha bi shahrin haram, falaysa shahrun fi as-sana a'zama 'inda Allah min al-Muharram. Al-Hasan al-Basri anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameuanza mwaka wa Kiislamu kwa mwezi mtukufu Muharram. Muharram ndio mwezi wa mwanzo katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo Allah ameuanza mwaka kwa mwezi mtukufu. Inna Allah iftataha as-sana bi shahrin haram wa khatamaha bi shahrin haram. Akaumalizia mwaka kwa mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja. Falaysa shahrun fi sana ba'da shahri Ramadhan a'zama 'inda Allahi min al-Muharram. Hakuna mwezi wowote katika mwaka baada ya mwezi wa Ramadhani ambao ni mtukufu kwa Allah kuliko mwezi huu wa Muharram. Falaysa shahrun fi sana ba'da shahri Ramadhan a'zama 'inda Allahi min al-Muharram. Kwa hiyo mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu na ndiyo mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi mingine hiyo mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa utukufu wa mwezi huu raghaba siyam, amependekesha saum katika mwezi huu wa Muharram. Amependekesha watu wafunge siku nyingi za Muharram kiasi cha mtu cha uwezo wake, afunge saumu za sunna katika mwezi huu wa Muharram kwa sababu ya utukufu wake. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال صلى الله عليه وآله وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Mtume sallallahu alaihi wasallam akithibitisha hilo anasema bora ya saumu baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya mwezi huu wa Muharram. Afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, bora ya saumu baada ya saumu ya Ramadhan ni mwezi wa Allah Muharram. Ameuita mwezi wa Allah, pamoja na kwamba miezi yote ni ya Allah, lakini kwa utukufu wa mwezi huu adhafahu ila Allah shahrullahi almuharram, kwa sababu ya kuutukuza mwezi huu. Wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl, bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku.
Mtu kuamka usiku akawacha kitanda chake, akawacha starehe zake, akatawadha na kusali sala ya usiku lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sala hii ina thawabu zaidi kuliko sala za sunna nyingine. Wa afdalu salati ba'da al-fariidha salatu al-layl. Wa fi sahih at-targhib عن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن أفضل الصلاة بعد الفريضة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم. Mtume anasema bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala inayosaliwa usiku. Sala inayosaliwa usiku baada al-isha, sala ya usiku ni sala bora, ina thawabu nyingi kuliko sala za sunna nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wema kwa sala hii ya usiku, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mbavu zao zinakaa mbali na vitanda. Tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinakaa mbali na vitanda usiku. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwabudu Mola wao hali ya kuogopa adhabu yake na hali ya kutarajia rehma yake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika baadhi ya tulivyowapa wanavitoa kwa ajili ya Allah. Aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake wema wanaosali sala za usiku, qiyamul layl. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah akielezea utukufu wa siyamu hii ya Muharram, qal inma kana siyamu al-Muharram afdala 'inda Allah min ajli annahu awwalu sanati al-musta'nafa. Anasema imekuwa saumu ya Muharram ni bora kwa Allah kuliko saumu nyingine za sunna kwa sababu ndiyo mwanzo wa mwaka mpya. Min ajli annahu awwalu sanati almusta'nafa, ndiyo mwanzo wa mwaka mpya. Fakana istiftahuha bisawm alladhi huwa afdalul a'mal, ikawa kuanza mwaka ni kwa saum ambayo ni amali bora zaidi, siyam, amali ya siyam. Sote tunajua thawabu za siyam kwamba ni nyingi, hakuna anayejua thawabu za siyam. As-sawmu li wa ana ajzibi, alhadithu al-qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala akielezea ibada yake ya saum. As-sawmu li wa ana ajzibi, saumu ni yangu mimi ndiye ninayelipa kwa ibada hii ya saumu. Ibada nyingine zote watu wanazijua malipo yake, alhasana bihashri amthaliha, jema moja kwa 10 mfano wake mtu anaandikiwa, illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzibi. Ibada ya siyam katika mwezi huu mtukufu wa Muharram ni bora ya siyam kuliko saumu nyingine za sunna. Allahu alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ibada za sunna ni ibada ambazo zina faida nyingi kwetu. Ibada za sunna ni ibada zina fadhail na fawaid nyingi. Katika faida hizo za ibada yoyote ya sunna ni kwamba ibada hii mtu anakuwa karibu sana na Allah. Mtu anaposali sala ya sunna, anapofunga saumu ya sunna, anapofanya ibada yoyote ya sunna, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake huyo anayejikurubisha kwa ibada hizi za sunna. Fi al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allah ta'ala, man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii al-Qudsi anasema man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb, mwenye kunifanyia uadui wali wangu, mpenzi wangu, huyu namtangazia vita. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb, anayemfanyia uadui wali wangu, mpenzi wangu, huyu namtangazia vita kwamba nitampiga vita. Mawalii wa Allah wanajulikana, mawalii wa Allah wanajulikana, mitume wake sallallahu wasallam alaihim, maulama ni mawalii wa Allah, almu'minuna as-salihun ni mawalii wa Allah, ad-du'atu ila Allah, alulama wad-du'atu ila Allah ni mawalii wa Allah, wapenzi wa Allah. Maulama ni mawarithi wa mitume, maulama ni katika mawarithi wa mitume, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Kadhalika ad-du'atu ila Allah ni mawarithi wa maulama, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Waumin salihun, wao ni mawalii wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea mawalii ni kina nani, qala Allah ta'ala, inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale wanaomwamini Allah na wakawa ni wachaji Allah, hawa ndio mawalii wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakujikurubisha kwangu mja wangu yoyote kwa jambo lolote ambalo ninalipenda sana kuliko jambo nililomlazimisha, ibada za faradhi. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Thumma qala Allah ta'ala, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la'u'tiyanna wala in ista'adhani la'u'idhanna. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea wale wanaojikurubisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo kwa ibada za sunna. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hajikurubishi mja wangu kwa mambo ya sunna isipokuwa baadaye ninampenda, nikishampenda anakuwa ni masikio yangu anaosikilia, anakuwa ni macho yangu anaonea, anakuwa ni mkono wangu unaokamatia, anakuwa ni mguu wangu unaotembelea. Hasikii isipokuwa jambo la haki, haoni isipokuwa mambo ya haki, hashiki isipokuwa kitu cha haki, haendi isipokuwa katika mambo ya haki. Wala in sa'alani la u'tiyanna, na akiniomba nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, akitaka hifadha kwa jambo lolote nitamuhifadhi. Ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Moja katika faida na fadhail za ibada za sunna. Faida nyingine, ibada yoyote ya sunna inakamilisha upungufu uliotokea katika ibada ya faradhi. Ibada ya sunna, sala ya sunna baadia inakamilisha upungufu uliotokea katika sala ya faradhi. Saumu ya sunna inakamilisha upungufu uliotokea katika saumu ya faradhi. Wa hakadha qis. Kila ibada ya sunna katika faida zake inakamilisha upungufu. Ibada zetu zina mapungufu mengi, iwe ni saumu, iwe ni sala, iwe ni haji, zina mapungufu mengi ibada zetu. Kwa tunafanya ibada za sunna kwa sababu ziunge na zikamilishe upungufu huo. Rawa al-Imamu At-Tirmidhi wa Abu Daud wa An-Nasa'i min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu min yawm al-qiyama min amalihi as-salah. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu siku ya kiyama ni sala. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama min amalihi as-salah. Sala ndiyo jambo la kwanza atakalohesabiwa mtu siku ya kiyama. Fa in salahat aflaha wa anjah, wa in fasadat khaba wa khasir. Sala ikiwa sawa sawa huyu amefaulu, lakini sala ikiwa kombo, sala ikiwa nusu nusu, huyu amepata hasara. Fa in intaqasa min faridatihi shay, Mtume anaendelea, fa in intaqasa min faridatihi shay, kikipungua katika jambo lake la faradhi kitu, qala Allahu azza wa jalla undhuru hal li abdi min tatawwu, muangalieni mja wangu, je ana ibada ya sunna? Muangalieni mja wangu, je ana ibada ya sunna? Yukamilu bihi faridhatahu, ili yakamilishie faradhi yake. Hii ni faida kubwa ya hii sunna inayoswaliwa au sunna inayofungwa. Ibada yoyote inakamilisha faradhi. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani fi sahihi at-Targhib. Katika faida nyingine za ibada za sunna, ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam, faida kubwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokuleteeni mtume likamateni mlifanye, alilokatazeni liwacheni. Sunna amezileta mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siamu za sunna, sala za sunna ni yeye aliyetufundisha na kutuhimiza kwa ajili ya maslahi yetu. Kwa katika faida za sunna ni kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tujue kwamba sunna ndiyo Uislamu. As-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar, kama qala al-Barbahari rahimahullah. Kwa tutekelezeni sunna pia kwa ajili ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.